Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Venatus Anatoli Magayane, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania SHIUMA. Nimewaiteni hapa kutoa taarifa ya uongozi wa Kamati Kuu ya Taifa. Awali ulikuwepo, lakini kuna ongezeko limeongezeka kupitia kikao cha Kamati Kuu ya SHIUMA Taifa kilichokaa Dar es Salaam, makao makuu madogo ya SHIUMA Taifa, kuanzia tarehe 1 na leo tarehe 2, kimeongeza wigo wa wajumbe wa kamati kuu wa taifa. Idadi ya wajumbe waliokuwepo walikuwa ni wajumbe 7. Tumeongeza wajumbe 7 tena. Idadi ya wajumbe wa kamati jumla imekuwa wajumbe 14. Wajumbe wa kamati kuu kwa ujumla, kwa kuwataja majina, nitaomba niwataje wale waliokuwepo mwanzo. Waliokuwepo mwanzo awali ni Amina Njoka, ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Arusha. Charles Waitara ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Mara. Fatuma Atibu ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Tanga. Michael Ernest ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Katavi. Ramadhani Mtumba ni mjumbe wa kamati kuu ya SHIUMA kutoka Mtwara. Jerry Mwatebera ni mjumbe wa kamati kuu ya SHIUMA toka Mbeya. Philemon Mariga ni mjumbe wa kamati kuu wa SHIUMA kutoka Pwani. Hao ndio walikuwepo mwanzo, lakini tumeona kuna haja ya kuongeza wigo ili kila sehemu sasa tuwe na wawakilishi. Walioongezwa ni Thabiti Maloka, ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Dar es Salaam hapa hapa. Abdalla Mwakilima ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Dar es Salaam hapa hapa, na Usna Mohamed ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Kagera. Gaston Kikui ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Dar es Salaam. Huyu ni kiongozi wa Vibindo. Vibindo imejoin kwenye SHIUMA. Hawa Mtinga ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Ruangwa, Lindi. Aran Kikoti ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Kilimanjaro, na Zeche Zablon Chengula ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Iringa. Jumla ya wajumbe ni 14 na kamati kuu itaendelea kuongeza wajumbe kadiri itakavyoona inahitajika. Kwa sasa tumeongeza hawa, lakini pia kamati iliyoketi katika hizo siku mbili tulikuwa na nafasi ya naibu katibu mkuu ilikuwa wazi. Kwa hiyo tumeona kuna haja ya kuweka naibu katibu mkuu kukasimu madaraka ya aliyekuwepo kwa muda. Tuliyemteua kukasimu yale madaraka kwa muda ni Bwana Christian Msumari ambaye yeye yuko makao makuu pale Dodoma. Atakuwa naibu katibu mkuu kwa muda mpaka pale tutakapopata kumthibitisha katibu mkuu, naibu katibu mkuu atakayesaidiana na katibu mkuu. Ndugu waandishi wa habari, asanteni sana. Na hii tumeitoa leo Alhamisi tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2024. Asanteni sana.
Machinga watakapopata vitambulisho ni wale kwenye maeneo rasmi. Na ukipata kitambulisho kina fursa yake, upatikanaji wa mikopo. Hatuwezi kumpa mtu ambaye haiko eneo rasmi. Tutajiri na wale walioko kwenye maeneo rasmi. Nitoe rai kwa machinga waende kwenye maeneo yaliyotengwa na serikali ili waweze kupata fursa zinazokuja kwa ajili ya kitambulisho. Kitambulisho hiki kitakuwa na kimeunganisha na NIDA. Ni kitambulisho ambacho kitafanya mambo mengi sana, mambo ya kiafya, bima ya afya na mambo mengine ya kifedha kwenye taasisi za kifedha. Kinaruhusu ukakope pesa kupitia hicho kitambulisho. Sasa kama huna kitambulisho Na huna kizimba. Na dhamana yake katika vitambulisho hivi, utakapokuwa unaomba mkopo kwenye taasisi yote ya kifedha, utadhaminiwa kupitia kizimba utakachokuwa nacho ambacho kutakuwa unakifanyia biashara. Kwa hiyo niwaombe machinga wote nchi nzima walioko kwenye maeneo, waliosio kwenye maeneo rasmi waende kwenye maeneo rasmi ambayo yatawasababisha wapate fursa hizo. Asanteni.
Dar es Salaam vinaanza kutoka lini?
Yaani tarehe kilichoanziwa tarehe hiyo hiyo nchi nzima tulishaanza.
Tarehe ngapi?
Vimeshaanza.
Ni kama mwezi mzima umepita sasa hivi, na wanahusika sana maafisa biashara na maafisa maendeleo. Niwaombe viongozi wa machinga washirikiane nao ili kuhakikisha wametoa ujumbe mzuri kwenye usajili wa vitambulisho. Kitakuwa kama kile cha zamani, gharama yake ni 20,000 na kina miaka 3 ndio thamani yake inaisha.